Wanakuambia kwa sasa kuwa makini sana endapo timu yako itakutana na mabingwa watetezi kutokea nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Huenda hapo ndo itakuwa mwisho wa kibarua cha kocha wako mkuu. So unakumbuka kile ambacho kiliweza kumkuta kocha Mbrazili Roberto Oliveira Robertinho, ndicho ambacho kimemkuta kocha mkuu wa kikosi cha Medeama ambao juzi walikuwa na mchezo dhidi ya mabingwa hawa Young Africans, mchezo uliopigwa Desemba 20 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Taarifa kamili inaeleza kuwa baada ya kipigo cha mabao 3-0 kutoka kwa Young Africans kwenye mchezo wa hatua makundi klabu bingwa barani Afrika, Medeama ya kule nchini Ghana imemfuta kazi kocha wake mkuu Evans Adotey kutokana na matokeo hayo mabaya. Evans amekiongoza kikosi cha Medeama katika michezo minne ya hatua makundi ligi ya mabingwa Afrika na kuvuna alama 4 na kushika nafasi ya mwisho kwenye kundi D linaloongozwa na Wamisri Al Ahly mechi 3.5. Nafasi ya pili Young Africans wakiwa na mechi 4.5 na nafasi ya tatu ni CR Belouizdad mechi 3.4. Hata hivyo, baada ya kufutwa kazi kama kocha mkuu, timu hiyo imempa majukumu mengine ya ukurugenzi wa ufundi wa klabu hiyo, cheo alichokuwa nacho awali katika timu hiyo kabla ya kupewa nafasi ya kuwa kocha mkuu. Katika ligi kuu ya nchini Ghana, kocha huyo amekiongoza kikosi hicho katika mechi 11 na kuvuna pointi 16 akishika nafasi 12 katika timu 18 na ameshinda mechi 5, amepoteza 5 na kutoa sare 1. Katika hatua ya makundi, Medeama bado ina michezo miwili dhidi ya mabingwa watetezi wa kombe hilo Al Ahly ya kule nchini Misri, lakini pia dhidi ya mabingwa watetezi kutokea nchini Algeria CR Belouizdad. Bana, ndio hivyo, hicho ndicho ambacho kimemkuta kocha Evans, kocha mkuu wa kikosi cha Medeama, baada ya kupokea kipigo kitakatifu cha mabao 3-0, mabao ambayo kwa upande wa Young Africans yalifungwa na Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya pamoja na nahodha mkuu wa kikosi hicho Bakari Nondo Mwamnyeto. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo nikwambie tu usiache kusubscribe. Asante sana kwa muda huu.